Unajua sikuelewi kabisa. Naona sasa unataka kucheza na mimi.
Kucheza na wewe kivipi? Alafu Rama, tambua kwa sasa mimi ni mke wa mtu. Na usirudie tena kuja hapa.
Nei, wewe umeolewa. Lakini tambua mimi una mtoto wangu.
Mtoto yupi? Yaani mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Usitaki kujitoa ufahamu Nei. Namhitaji mwanangu.
Koma, tena usitaki kunichanganya. Wewe si ulijua kuweka mbegu na kukimbia? Ulitaka nani akulelee? Tena Rama, usitaki kuniharibia ndoa yangu. Nipishe.
Sipo hapa kuharibu ndoa yako.
Ila unataka kufanya nini? Rama, naomba unipishe. Tena tambua mtoto wako yeye ashakufa. Ila mimi mtoto wangu yupo na baba yake anapambana kwa ajili ya familia yake. Na siku ukirudi hapa nitakufanya jambo ambalo hautakaa ukanisahau.
Oh, oh, ah, oh, ah, ah. Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, ah, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma. Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma.
Mtoto yupi? Yaani mtoto gani unayemzungumzia wewe?
Hiki ni kisasi cha ndoto, mtoto anauma,
Usitaki kujitoa ufahamu Nei. Namhitaji mwanangu.
Wewe si ulijua kuweka mbegu na kukimbia?
mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma,
Ulitaka nani akulelee? Tena Rama, usitaki kuniharibia ndoa yangu. Nipishe.
Sipo hapa kuharibu ndoa yako.
mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma.
Ila unataka kufanya nini? Rama, naomba unipishe na utambue mtoto wako wewe ashakufa.
Hiki ni kisasi cha ndoto, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma.
We Rama, kuna shida gani?
Nei kanichanganya sana. Anazidi kukata kabisa mimi kumuona mwanangu. Alafu kamkabidhi baba mwingine wakati mimi nipo na nipo hai.
Kwa hiyo ulipoenda hukupata nafasi ya kumuona mtoto?
Nei alikataa. Tena akatoa maneno makali hadi akasema mtoto wangu mimi alishakufa.
Eti aishakufa? Na aliye naye
Kadai yule ni mtoto wa mume wake.
anadhani kila familia ni za kuchezea. Rama, hilo niachie mimi kakaangu. Huyu Nei nitamchezesha ngoma za kwetu. Mbona mtoto atakuja?
Kwani unataka kumfanya nini?
Hilo niachie mimi.
Mtungi, una shida gani?
Niko poa tu.
Acha kutupanga.
Sisi tunakujua vizuri, iwe raha au shida, sisi tunakujua.
Alafu acha binafsi, shirikisha watu mambo yako.
Kwa tuelewe nini sasa?
Huyu jamani binafsi sana.
Oh, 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 oh. Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma. Hiki ni kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, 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 mtoto anauma,
Mwakatobe, Mwakatobe, mtaalamu mzee Mwakatobe, kule atakuwa ameelekea wapi? Sijui, labda tukamwangalia. Hem, twende kule.
mtoto anauma, mtoto.
Katwi! Karibuni warembo, walimbwende, mishangazi, chula piskali, karibuni Kilingeni. Karibuni, karibuni sana. Karibu, usiogope. Karibuni sana, elezeni shida yenu.
Nimekuja na rafiki yangu, ana shida. Kuna mjinga mmoja amezaa naye, lakini anamsumbua sana hadi anataka kumharibia ndoa yake.
Usijali, hilo ni tatizo dogo. Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa ni kiboko kuliko tembo. Hiyo dawa ni hatari, inaitwa mfukuze mfukuze. Umeiona hii dawa? Hii dawa ni hatari. Humu nimechanganya dawa za nya. Nya ya paka nimeweka humu, nikachanganya na nya ya binadamu. Hii dawa utachanganya kwenye maji, kisha utampa anywe. Yeye mwenyewe ataondoka, hatakuwa akufuatilii. Yaani akikuona tu anakuona kama nya, anakukimbia. Kaa ukijua kinyesi hakina mwiba, lakini ukikikanyaga lazima uchechemee kama umejichoma na mwiba vile. Hii ndo dawa hatari. Kamata, kamata, shika vizuri, midole kaa tangawizi. Usiogope, uko kilingeni. Acha kutetemeka tetemeka. Unatetemeka utafikiri umemeza simu yenye vibration. Hapa uko sehemu salama. Hiyo dawa hakikisha unafuata masharti. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Yaani wanaume bwana, wanawachezea wanawake, wanawapa mimba alafu wanawatelekeza. Mijana ume suruali, kama una hela kwa nini sasa unamtelekeza mwanamke? Chefu, mijana ume mingine hata haieleweki. Ovyo.
Mambo vipi?
Poa tu Light, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Naona siku hizi ndugu yangu najipambania sana.
Una maana gani?
Nimemwona mkeo akiwa na rafiki yake Tina wakiingia kwa Mwakatobe. Nikahisi ni mipango ya biashara.
Umemwona mke wangu akiingia kwa Mwakatobe?
Ndio.
Itakuwa ni mipango ya Tina.
Mipango ya Tina? Weka lili.
Oh, oh, ah, oh, ah, ah. Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, ah, mtoto anauma, mtoto anauma,
Hakuna haja ya kuniangalia kwa wasiwasi. Hapa nina jambo moja tu la kukwambia. Nei, tunahitaji mtoto wetu. Na huwa hatuhitaji usumbufu aina yoyote kwenye damu yetu. Sijui unanielewa?
Ni kwa nini mnataka mtoto aliyetulia na baba yake? Esther, mtoto wenu ashakufa. Niacheni na familia yangu.
Naona unataka kujitoa akili. Tambua wewe ni mtu mdogo sana kwangu.
Tafadhali Esther, naomba mniache huru na familia yangu. Kwa nini mnataka kunivurugia ndoa yangu?
Sisi hata hatuna shida na hiyo ndoa. Shida yetu sisi ni mwanetu. Tena ninakupa siku 3. Mtoto akashafika nyumbani.
mtoto anauma, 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 mtoto anauma.
Wa epe. Light yuko wapi? Unajua mimi na njaa.
Takuwa bado yupo njiani.
Yeye kaingia na matatizo haka. Unajua kameshakuwa sasa hivi kamekuwa na kiburi.
Ndio hivyo.
Mnajua kuna taarifa mpya kwenye hiki kijiji kisichokuwa na siri.
Taarifa gani tena?
Kwa kweli wanawake, Mungu atuhurumie. Ningekuwa huyo kijana, ningekuwa nimeshafungwa kama sio kumpata mwanangu.
Light, ni taarifa gani hiyo iliyochukua hisia zako kiasi hicho?
Kwa taarifa hii unaweza ukatamani kuhama hiki kijiji.
Acha kuzunguka. Una taarifa gani?
Hivi mnaweza kuamini mtoto wa Nei ni wa Rama sio wa Mtungi?